Bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo ni kubwa kuliko mpaka hivi sasa na imeweza kuzua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni issue ambayo inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa, lakini nje ya kuwa inaenda viral, basi inazidi kupata attention ya hali ya juu sana kwa idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi wanazidi kuiangalia katika namna fulani hivi ambayo imekuwa ni tofauti na kuweza kuipa nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. So hii ni issue ambayo ikimuhusu huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course ni moja kati ya macelebrity wenye mafanikio makubwa sana kwenye industry ya music, lakini nje ya hapo pia wamezidi kukua kwa kasi na kuendelea kuongeza mafanikio yao yanazidi kuwa makubwa sana kila siku na kuendelea kuwa kubwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hakuna namna nyingine ambayo imekuwa ikichagiza zaidi ya muziki ambao huu nimekuja kuona kwamba ndio naweza nikasema uti wa mgongo wa mafanikio makubwa ambayo yuko nayo Diamond Platnumz mpaka hivi sasa, kuanzia kumiliki record label, ukija kwenye masuala ya kuwa mtu ambaye anataka kuleta product nyingine mpya, lakini pia kuingia kwenye mikataba mbalimbali ya kuwa ambassador na vitu kama hivyo vyote ambavyo vimekuwa ni source yake kubwa yeye kuweza kuingiza maokoto direct, vimekuwa vikionekana vikileta tija na impact kubwa sana kwa upande wake na kufanya kuendelea kuwa mkubwa kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka na hii imekuwa ni gumzo kwelikweli kutokana na aina ya vitu ambavyo vimeweza ku happen kwa hivi sasa na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kumuhusu superstar huyu au celebrity huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So kuna moja kati ya mwanadada ambaye of course watu wengi bwana wamekuwa wakimtambua kwa jina la Mange Kimambi, na yeye anakwenda kwa jina la Mange Kimambi, lakini amekuwa akipenda kujiita dada wa taifa, na hii ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akitumia career yake ya uhabarishaji kwa kutoa taarifa nyeti zaidi kuhusiana na macelebrity tofauti tofauti katika career tofauti tofauti kutokea hapa 255, kitu ambacho of course kimeendelea kumfanya awe ni moja kati ya watu ambao wanakuwa wanafuatiliwa sana na idadi kubwa ya watu na wanakuwa active kwelikweli, kutokana kwamba news zake anazitoa mara nyingi zinakuwa zina athiri ile brand ya masuperstar wengi au wasanii wengi sana, wakiamini kwamba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanachagiza kuweza kuharibiwa kwa brandi zao na kuweza kujikuta sometimes wanakuwa wanakosa maokoto, lakini pia na shows mbalimbali ambazo hizi zingeongeza nafasi kubwa sana wao kuendelea kutengeneza fedha nyingi sana kupitia muziki wao kuliko kuongojea mpaka mapromota waweze kufika na kuweza kubargain business na artist kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kinakuwa kina asilimia chache sana ya artist kuendelea kuweka maokoto na kwenda kupiga maokoto kwa namna moja nyingine. So kuna issue hii ambayo imeweza kuibuka ambayo imeweza kulaiza hapo vita kali zaidi kati ya Diamond Platnumz na Mange Kimambi, ambao hawa bwana of course wamekuwa wakionekana dhahiri shahiri bwana, kuna sintofahamu kubwa sana katikati yao na wamekuwa hawaelewani mara kadha wa kadha, kwa sababu kila mmoja bwana anajiona ni mkubwa zaidi ya mwenzie, so obviously inakuwa ni swala gumu sana ya kuweza kusikilizana ili kuweza kusolve baadhi ya vipengele ambavyo vinakuwa vimejitokeza, ambavyo hivi bwana kwa namna moja nyingine vimekuwa vikichagiza ugomvi mkubwa huu uendelee kukua kwa kasi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili limekuwa ni gumzo kweli kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuwachanganya idadi kubwa ya watu baada ya Mange Kimambi bwana kuweza kutuma ujumbe huu mzito kwa Diamond Platnumz ambao of course umebeba maudhui mazito na makali kwa asilimia kubwa sana kuweza kuonekana dhahiri shahiri kama vile Mange Kimambi bwana, kuna jambo zito ambalo anataka kulifanya kwa Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha anaenda kuleta impact mbaya zaidi hasa kwenye career yake ya kimuziki mpaka hivi sasa, kwa sababu si rahisi kuweza kuandika ujumbe na kuweza kuzungumza kashfa kama hizi ambazo of course zinazidi kuonekana kwamba kwa namna moja ama nyingine zinazidi kutishia amani kwelikweli na kuweza kuona kwamba idadi kubwa watu wengi wao wamekuwepo wakileta mambo mengi sana kwa kuweza kujiuliza kwamba ni nini ambacho kinazidi kuendelea katika sintofahamu hii ambayo inazidi kutokea hapa baina ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Mange Kimambi.
Mambi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So imekuwa ni issue ambayo ni gumzo sana na imezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, kwa sababu Mange Kimambi bwana, kwa hivi karibuni akaunti yake iliweza kufungiwa baada ya kuweza kuripotiwa na idadi kubwa watu kutokana na aina ya news ambayo aliweza kuitoa. So kuna namna fulani ni kama vile anatafuta kutaka kurudi kwenye ile peak kwa kuweza kurudisha watu wake wapya, ambao of course hawa mara nyingi walikuwa wanaonekana dhahiri shahiri kwamba ni aina ya watu ambao wamekuwa naye karibu kwa namna moja nyingine, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika nyuma ya pazia ambapo of course amekuwa akionekana kwamba ni kama vile hakuwa chanzo cha hivi vitu kuweza kutokea kwa namna moja. So hii imeweza kulaiza gumzo kubwa sana baada ya Mange Kimambi kuweza kumchallenge bwana Diamond Platnumz kwa kuweza kudai kwamba kufika kuwa tajiri namba moja duniani, hilo ni swala ambalo ataliota mpaka liweze kuota kabisa na kuwa mchi. Ujumbe huu bwana ameweza kuandika katika kipande cha Snapchat akidai kwamba Diamond Platnumz kuwa tajiri namba moja basi ataweza kuota hiyo ndoto mpaka hiyo ndoto iwe ni mchi, yani ikue kwa namna moja nyingine, ikionekana kama vile ni kejeli fulani hivi akitupa kwa Diamond Platnumz, ambapo of course imeweza kumuudhi kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba huwa hapendi kuweza kuona kwenye masuala ya ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo basi zinakuwa zinatiliwa mashaka na kutokukamilika kutokana na vitu ambavyo anakuwa anavifanya hawa watu au wasanii hawa. So imekuwa ni swala ambalo limekuwa ni gumu na limeweza kumtengenezea mazingira ambayo kwa ni magumu vivyo hivyo Diamond Platnumz kuendelea kuhakikisha kwamba anazidi kupambana kuweza kutimiza ndoto hii kubwa ambayo yuko nayo mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.